Mnagonga hivyo mlango majumbani kwa watu?
Oya Balia. Oya, oya. Vipi mzee, mbona mwekumweku sana?
Sasa mpaka hapa mlipofika, mjomba, mimi nimebariki.
Mjomba, mimi sijakuelewa.
Lakini Uledi, wewe shida yako wewe hujawahi kuishi na wazee. Ungekuwa unajichanganya changanya walau kwenye vikawa kawa na wale wazee ambao wanafunga something behind.
Mjomba, nakushukuru sana kwa kumpokea Zura.
Ah, mwanangu, hebu jifunze kauli nzuri binti wewe. Sasa unanitizama hivyo vipi? Unataka kunimeza? Nitakutandika mabao wewe.
Kwa nini anapewa dawa anakosea masharti?
Yaani umekuja na mimi tumelala mpaka saizi asubuhi, alafu hujanifanya kitu chochote kile.
So uchulo Uledi, yani nakusifia. Kuna wanaume alafu kuna mashababi. Wewe ni shababi. Watu wamezoea kula kuku na mayai. Wewe umekula kuku, umekula paka mbolea.
Shamuona mwanamume anafikia maamuzi kama hayo, hata ukimshauri, hata ukimwambia chochote hakuelewi.
Ni kweli mume wangu unachokisema, lakini unajua mimi huwa najiulizaga sana, sijui nyinyi wanaume mna matatizo gani? Ukitaka kuoa, badala kumchunguza mwanamke kiundani, unaenda tu unajiokotea kwa vile tu ana muonekano mzuri kakukosha moyo wako, unaenda unaoa.
Nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, onaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma toto wake waende wakadange. Onaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura.
Zura, unapenda sana kuchezea kitambi changu.
Hii ni ndoa batili.
Napenda, najisikia raha.
Nikiwa na dada yako Zai, kitambi hiki anakichukulia poa sana. Lakini kwako kitambi hiki kama mto hivi, kama sponge. I say, nafurahi sana uwepo wako. Mimi nakwambia ukweli, Zura. Laiti kama ningekujua mapema, ningekuoa wewe. Ndio ungekuwa mke wangu wa ndoa. Sema tu Mwenyezi Mungu akupanga. Nimeweza kumjua dada yako Zai kabla ya kwako.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kuzungumzia hili.
Kwa nini? Kwa hizi raha ambazo unanipa? Kwa sababu muhimili wa ndoa yangu kwa sasa Upo kwenye mikono yako. Nilikuwa mpweke sana. Nilikuwa mnyonge sana. Unafahamu dada yako alivyo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Hivi nikuulize swali.
Kwa huru niambie tu Zai. Niambie. Wewe sio niulize, wewe niambie. Mimi kwa sasa ni halali yako. Wewe sema chochote ambacho unahitaji.
Hivi bado unapenda mimi nikuite shemeji? Hivi bado unapenda mimi nikuite shemeji?
Zai. We Zai. Zai.
Yaani nashindwa hata kukuambia vitu vingine yani si nikwambieje? Eh? Atakuwa nani?
Labda rafiki yako.
Rafiki yangu Kabe? Hawezi kutugongea mapema hivi. Sasa nafahamu tuko ndani mimi na wewe huku tumepumzika.
Kamsikilize.
Ni Kabe kweli huyu?
Sina hakika ila kamsikilize.
Ngoja basi nikamwambie.
Oh, nieleweni, ndoa ni ndoa batili.
Kumbe Kabe. Tisha wewe. Unapiga piga hodi vipi?
Muda. Time.
Taratibu anasikia. Sikia nikwambie bana. Eh? Sisi familia.
Kama familia.
Sasa bado nendeza. Oh, unajua mambo haya yanavyokuaga. Ndio chap chap wewe, eh?
Uledi.
Kabe.
Uledi, nisikilize bwana. Umesikia bwana? Hilo geto langu bwana sio guest ujue. Hilo geto tu la Mselanondo. Kaamua tu kukuazimisha kwa muda. We tena ndo umejisahaulisha. Yaani mwanangu unataka tena mizungu yote uitolee humo humo. Iko chumba cha mtu ujue Uledi. Alafu Uledi usichokijua. Uwanja leo we baba huu una mechi hizo mbili. Mechi yako hiyo ya utangulizi ujue, ana ufunguzi. Alafu inakuja mechi yenyewe. Mwantumu uko njiani anakuja. Anakwambia ana kijola kimoja tu. Ndani yuko mtupu.
Basi taratibu
Sikia.
Kabe. Kabe, unajua ambacho usichokijua huyu Zula kwao ameaga. Kwa maana leo hatorudi kabisa kwao. Kwa hiyo sasa ina maana nitakuwa naelewa paka kesho. Sasa kuniambia saa hizi muda umeisha, mimi nakuwa sikuelewi.
Hapo ndo unapoharibu wewe. Nisikilize nikwambie. Swala la kulala hapa hakuna mzee wangu.
Nini?
Iko hivyo. Wewe mwenye chumba nani? Wewe Uledi au mimi?
Hata kama bana.
Sasa nataka chumba changu.
Sasa tunamalizia.
To no.
We Zai. Zai. We Zai. Nye vipi mbona mnagonga hivyo mlango majumbani kwa watu?
Kumbe walikuwa wanatusikia dharau tu eh.
Haya, shida.
Isa ugongi, marejesho uleti, kwenye vikao utokei. Hivi wewe Zai mtu gani wewe?
Na wewe
Na mimi tena vipi? Uelewe kilichonileta? Dada, mikopo ya watu uliochukua urudishe marejesho.
nilishawapigia simu kuambia sina hela kwa herufi kubwa tena. Haya, kicho kufanya mtoto wako mje kwangu kitu gani?
Chumba changu nipangie hapa kwangu.
Kwa mlango leo unanikataa, sio?
Ungeenda guest huko. Kama unataka mambo yako. Ungeenda huko. Nisikilize. Piga hapo chap chap hivi. Kwanza ngoja. Vipi mtoto?
Ball balance, ball dancer.
Oh, nilijua tu utaniuliza vitu hivyo.
Leonardo.
Sasa hapo unataka umchunguze shemeji yako hapo, si ndio?
Afu nimekumbuka naweza baadaye nikataka kumla, so
Mbaya sana, mbaya sana.
so nzuri.
Sisemi.
Tutavunja udugu.
Ongea taratibu. Chombo.
Afu hapa nataka nisibe sasa.
Bwana.
Wanapiga chapo sana.
Chombo.
Ya fundi.
Chombo. Yani Zai. Mwamtuma wote amfikii chombo.
We. Siku tabidi tupige sabu. Tupige sabu. Chumba kimoja wao wawili. Naenda huko. Pokezana na mimi naenda huko. Alafu baadaye tutapata jibu sasa. Nani moto?
Akashindwa kunimalizia, sio?
Jiondoe wale wao.
Afu tabia kutogongea. Oya. Vituko sana.
Oh,
Unajua sisi wewe tunakudai eh? Alafu hiyo nguvu ya kuchamba na jeuri unaitolea wapi?
Si ndio mimi nashangaa.
Mwangalie mwanamke mwenye ngozi ya mamba wewe.
Kumbe wabishe. Basi sikiza mashoga zangu niwaambie kitu.
Una hela hiyo vipi?
Kuja nikakuleteni hela.
Ndio uende sasa, unasubiria nini? Si uende.
Chapwa dada, hatuna muda.
Afu huyu mbabaifu huyu.
Dada wewe kalete hela usitubabaishe bwana. Tena chapwa. Hatuna muda wa kupoteza. Ajifanya anaijua pesa kama kaitengeneza yeye.
Atatoa.
Shangaza. Sijui upoje. Kazi ya utapeli.
Toka bwana uko ndani.
Ayo, ondoka sasa hivi nyumbani kwangu mbwa nyinyi. Waangalie kwa.
Vipi?
Poa.
Ulikuwa peke yako eh? Alikuwa Kabe. So, tunajua vituko vyake vile. Kwa kuna kitu kwa tunakika sawa kidogo.
Ah.
Ila ana neno.
oh, nielewe nini ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini.
Simu inaita. Mke wangu huyo.
Hello?
Nyezo. Vipi? Leo watu wa vikoba wamekuja hapa kwangu wamefanya fujo sio, yani sio poa. Sasa hapo cha kufanya, ongea na mama. Ikitokea Uledi kakupigieni simu, mwambie mimi nitarudi huko nyumbani kwa mama. Ila kuna sehemu kwanza ninaenda. Nikitoka huko ndo nitakuja huko nyumbani.
Sawa, nitamwambia.
Hapo.
Zula, wala usiwe mnyonge. Mimi nafahamu kila kitu kuhusu dada yako. Umeona sasa anachokifanya? Mimi ni mume wake, lakini anaamua kunizunguka. Umeona sasa? Umeona? Wewe unavyoona kafanya vizuri hivyo? Zula, naomba basi uniruhusu niweze kuondoka. Na wewe sasa hivi ujiandae urudi nyumbani. Sawa? Tutawasiliana.
Sema shemu, naomba usiende kumfanyia chochote kibaya.
Zula, ondoa shaka.
Mimi siwezi kumfanya jambo lolote Zai. Yaani kuwa kabisa na amani.
Sawa, maana ukimfanyia kitu kibaya atajua mimi ndo nimekwambia.
Hapana, siwezi.
Sawa.
Tambua nakupenda sana.
Haya, nakupenda pia.
Sawa eh? Kwa hiyo wewe kuwa tu happy, wala hamna ambacho kitatokea kibaya. Na kuahidi.
Sawa.
Sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili. Unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili. Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Zai, mbona unaonekana kama hauna furaha? Una tatizo?
Ndio. Nimepigiwa simu mama anaumwa.
Ama anaumwa?
Ndio.
Anaumwa nini?
Yaani mimi sitaki hata kujaji kwa sababu nishachanganyikiwa. Simu iliyopigwa mama anaumwa, natakiwa niende basi.
Mpigie simu basi nimsalimie.
Ha? Jamani Uledi, mgonjwa tena umsalimie tena, kuna muda wa kusalimiana tena hapa? Hapo tutakiwa tu mimi unipe nauli niondoke.
Basi sawa Zai, nimekuelewa. Moja basi mjiandae ndani twende wote tukamwone mama.
Jamani. Yaani mimi nakwambia nina haraka, wewe tena ujiandae tukamwone mama, wewe utakuja kwa muda wako. Ukitaka baadaye, aidha ukitaka kesho, ni wewe tu. Nachotaka mimi hapa nataka kuwahi.
Ina maana unataka kuniambia guest zimeisha mpaka unakuja kufanya upuzi wako humu ndani? Hii nguo ni ya nani?
Wewe bana Mwantumu bana, siku hizi yani ukiwa hutaki yani ujisikie.
Usijizime data. Hii nguo ni ya nani?
Utavisa nataka mzio. Yaani leo mimi nataka mwili wangu na wa kwako uungane. Tena visa.
Wewe. Sinaongea na wewe?
Nguo ya kike.
Ndiyo ya kike ya nani? Toka tumeishi humu ndani sijawahi kuona nguo kama hii, na mimi sina nguo kama hii. Nataka kujua hii nguo ni ya nani?
Sikia Bianca. Uone hapa leo nimekuenzi. Cheke kabarige ma cheke kabarige ma. Nimekura kijora chako. Kijora kikukura kini pambe. Hii bado umenuna. Sikiliza sasa mke wangu nikwambie. Hiyo nguo hiyo, umeona hiyo nguo? Hiyo nguo ya mteja wangu mmoja nakujaga kujaga sana. Wewe unajua kitu kidole tu. Kitu kidole ubinadamu kichwa. Anakujaga sana hapa, ananunua kuku 5 mara kuku 10. Sema sasa.
Zai, hivi tukiongozana pamoja kuna shida?
Already. Embu elewa kwamba nimesema mama anaumwa. Hivi unanielewa kwanza unachokimaanisha? Kwamba natakiwa mimi ndo mkubwa niwahi nyumbani sasa hivi.
Tunakwenda wote, wewe kajiandae basi.
Unanipa nauli niende au la?
Hutaki twende pamoja?
Utakuja kwa muda wako. Mimi nahitaji niwahi. Elewa kitu mama already. Natamani tena nilie jamani.
Sawa. Nikupatie shilingi ngapi?
Hata laki.
Unaona sasa? Unaona sasa? Unanijua vizuri. Unanijua vizuri.
Wewe ni mume wangu lakini nitakuua. Unanijua vizuri.
Wantu Mungu.
Nitakuua.
Basi mama.
Unanisikiliza vizuri wewe? Nitakunyonga utokomee kabisa.
Basi. Basi basi basi.
Nataka kujua nguo ya nani hii? Nashukuru Mungu kwa kuipata.
Itawinji.
Nitajua nitaifanyia nini.
Itawinji.
Utanitambua mimi ni nani.
Shingo ikuchukia kitu.
Pumbavu. Mwanaume hasidi wewe.
Itawinji. Itawinji. Mwantu muna yeye. Nige sukari kidogo nilambe. Mwantu muna yeye. Uko siliasi. Mwantu jamani. Nikaupinde leo. Ah! Ba! Yutikata kwa uledi. Sasa uledi, uledi, uledi. Kazi una. Mimi nakosa kulamba sukari kwa ile uledi, uledi imekuwaje bwana? Paulo hizi, Paulo hizi. Uledi. Uledi, uledi, uledi mimi. Uledi unalala mwenyewe leo mimi uledi.
Oh, nieleweni.
Ah, udugu, yani ndo mambo yangu hayo, ulijuaje? Mambo pambe. Shoga, yani kijola changu nimekipasua. He, asa sitaki kuja kukukuta wakishua huko. Nataka nije nikute kama mie. Upo. Pasua kijola babu. Ha? Eh. Ah, bibi we, nimepewa mijombo huku naiosha. Yaani nikimaliza kuosha tu udugu wangu, mie chapwa. Yaani fanya kama unaniona. Pambe ya mjini. Eh. Eh, bibi we. Mijombo mingi nilopewa. Nikimaliza tu mimi nakuja. Shida nini mama? Tayari kijola ushakiandaa. Eh, yani kiangalia mijombo napata kuugua. Poa kipenzi, yani pambe. Walile. Poa mamangu, wewe ngoja nioshe vyombo haraka haraka, utanitia uvivu bure. Basi sawa, usihofu. Nakuja muda sio mwingi, fanya kama unaona. Aya, poa.
We neng'eneka tu. Dada yako mwenzio ameshaolewa, lakini wewe kutwa kiguu na njia kama mbwa koko, na wala huleti chochote hapa nyumbani.
Mama, huyo Dazai analeta nini? Kila siku kuja kumsaliti mumewe tu, hapa analeta kitu gani? Hmm? Mama, hivi mtu akiolewa kila siku lazima arudi nyumbani kuja kusalimia? Ha! Yaani kila siku kiguna njia nyumbani kuja kusalimia, shauri zenu. Yakiwatokea puani, mie simo.
We koma we, tena ushike adabu yako mbwa koko we. Bila Zai tungefika hapa tulipofika. Unakwenda haja kubwa kwa sababu ya Zai, na unavaa nguo zake kila siku. Sasa subiri, mwenyewe anakuja akukute na nguo zake umevaa au haujazifua, atakutwanga wewe, tena atakutwanga. Mimi nakutizama hivi na wala sifanyi lolote tena, simo. Mwacha kuvunja hata kiuno, mshenzi mkubwa we.
Hey, mama, najua mndani mlivyokuwa mnipendi. Yaani humu ndani sipendwi humu.
Funga ile domo lako we mbwa we.
Oh.
Zai, mbona saizi nyumbani? Sio kawaida yako kabisa.
Tony, nimekumisi mpenzi, mbona nimekuja?
Umenimisi? Lakini utambue kwamba wewe ni mke wa mtu.
Tony, hivi nikwambie mara ngapi nikiwa na wewe achana habari za mume wangu eh? Kwani unataka kunielewa Tony?
Sawa, lakini ni mumeo na kila unapoenda anahitaji kutambua.
Mahitaji yake Bindoza.
Yaani ndugu yangu sikufichi. Safari umenikosea naye ameniuma mpaka kumtima. Yaani kuna wakati najaribu kukuangalia ndugu yangu na kubawabu na kuchekecha na kujaribu kukusimplify kwenye micro nini wanaita microscope sijui nini. Kila nikikuangalia nikikuzoom sipati jibu sawa sawa.
Kabe, hebu kuongea jambo basi, funguka. Unasema nimeacha vidhibiti geto. Nimeacha vidhibiti gani? Au kwenye mashukashuka kidogo yamechafuka au vidhibiti vipi? Mbona sikuelewi?
Sasa naanza kukuelewa. Kumbe mimi hapa naongea na yule jamaa yule wa posta hapa. Yule aliyefanya majaribio ya kulenga shabaha akaganda mpaka leo anamuita nani? Yule Bismini sijui. Ndio wewe hapa.
Bwana, sikia nikwambie. Tena wewe ni heshima. Mimi huwezi kunifananisha na kinyago unajua. Halafu kumbuka hapo uko kwangu. Mimi kinyago? Ah, Kabe.
Sasa hivi nitakuwa nikianza kuongea na wewe nakuwa na mwamvuli. Kiongea kidogo na kiweka kijimwamvuli. Maana eliminyo inakuja nyingi kweli kweli. Sasa umesikia ndugu yangu nikwambie. Mimi wewe ninachokueleza unanielewa sawa sawa. Sema wewe unajitoa ufahamu. Wewe unaachaje shumizi sijui underwear sijui wanaita nini sketi na blouse geto kwangu?
Tony, lakini si unajua ndio mwanaume ambaye unanilizisha. Isitoshe mimi mume wangu anajua mimi nimeenda kwa mama.
Sure.
Kwa nikaamua nije huku nipate utamu wa kupitiliza. Sasa mimi mume wangu ana kitambi yule jamani.
Kwa hiyo hakuna tatizo, si ndio?
Hakuna Tony bana.
Utafanyaje?
Tony.
Nini?
Nakumiss babe.
Chimame. Uje mtukutu sana.
Nimekosea.
Unanitusi. Yaani sasa hivi umeniita mimi sanamu. Sasa hivi tena unaniambia mimi kwako ni macha shumizi.
Nimekosea bwana. Nguo ya yule nani? Chope Plus.
Nani?
Yule Zura. Nimepiga misamba ya kutosha nikasema leo sasa kama noma iwe noma. Akija hey, kitaeleweka. Yaani ni kwenye mashuka tu wawili wawili. Lakini ndugu yangu umenifanya nimeupinda bwana. Hey, nifanya nimeupinda bila tatizo. Alafu ilivyokuwa noma sasa. Na kamvua fulani ka usiku kakanyesha. Kakazidi kuniumiza roho yangu. Ulini kakazidi kuniumiza roho yangu. Nikashindwa kulamba sukari yangu. Hey, alafu sio kulamba tu sukari. Nikakosekana kupigwa mashuti na miteke ya kutosha. Si unajua yule mtoto boxing yeye, taekwondo. Na mimi nahisi yule. Sijui kama jeshini hajapita.
Yaani ina maana umegongwa tena. Kakugonga.
Mimi sigongwi bwana. Wewe. Nitagongwa.
Alafu sasa siku ile Kabe wewe ndio umezingua. Yaani haiwezekani sisi tupo kwenye starehe zetu, tupo kwenye raha duniani, unakuja kunigongea mlango. Yale mambo yanahitaji utulivu. Sasa ile kunigongea mlango umenipa pressure. Mimi nilijua mantumu anakuja pale. Umeona? Sasa umenipa pressure ndio maana hata ile nguo ile tumesahau pale. Sasa siku nyingine sasa usifanye hivyo tena. Kaka, badilika. Mimi ninavyokuona hapo unagongwa sana.
Mimi sigongwi.
Unagongwa.
Wa.
Si umeongea sasa hivi Mwantumu amekugonga sasa apiga boxer si nini?
Na maboksa yake na nini, lakini namgongaga mpaka yeye mwenyewe anasema Kabe.
Ah.
Unanigonga unanipatia.
Wewe.
Wa! Nigonge. Wa.
Shuba.
Kwa hiyo una mwanangu unajisifia wewe yani, sio? Kwa hiyo unajisifia yani. Mwangalie sura yako si inaongea.
Kwamba anapigwa.
Unagongwa hata unapigwa.
Ah, gongo. Hapana, gongo mtu.
Haya, hebu tuachane na hayo rafiki yangu. Unajua Zai amesafiri kidogo kaenda kwa mama. Sasa hivi hapa niko mwenyewe tu kama unavyoona.
Bachelor, single button.
Ndio maana tumekaa nje hivi. Lakini tunajua kama ingekuwepo hapa tungekuwa ndani hapo la duniani.
Domo fokolo. Muda wote foka foka.
Tuachane na hayo. Unajua rafiki yangu, yani wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Mambo yangu mengi unayafahamu.
Hakika.
Na nakuamini
sana. Sana.
Zuhura nampenda sana. Lakini tupo kwenye mapenzi mimi na yeye, si kwa lengo la kumkomoa Zai. Na plani ambayo mimi ninayo. Sijui unanielewa vizuri?
Ah, na wewe baba kwa mipango wewe. Yaani ungechukuliwa na serikali ungewasaidia kweli, una mipango wewe.
Yes. Sasa hiyo plani mtu pekee kumsaidia ni Zuhura. Sawa kaka? Sasa lakini kwenye haya mahusiano yetu mimi na Zuhura, nadhani vitu vingi atanisaidia. Kuna jambo ambalo linanisumbua sana kichwani. Huyu Zai ana mwanaume mwingine. Na Zuhura hafahamu chochote kuhusu mwanaume. Lakini nahisi mama mkwe anafahamu.
Ya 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 la we. I want that problem always. Hii. Hii. Ha ha. We baba pole sana. Ay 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 ay. We bwana Ulidi pole. Unajua hizo habari nzito kwelikweli. Ukishasikia habari za usaliti mzee wangu au kusalitiana salitiana, hizo ni habari ambazo zinaumiza pale kwenye mtima. Hey. Umeona? Nasikia hata mapigo yako ya moyo hayaendi sawa sawa.
Unasikiaje mapigo?
Hii mimi si na sensi. Mimi ujue kama daktari na kipima joto cha pressure na magonjwa mengine. Nakusikia kabisa. Sasa ndugu yangu nikwambie kitu. Pole kwanza na msala. Mtu kama wewe rafiki yangu wa karibu kabisa, nisikie taarifa kwamba umesalitiwa, umechitiwa, yani utamu wa tunda na sukari yako ile inaenda kurambwa kwa mtu mwingine, yani inauma. Inauma sana. Ah, mimi inaniuma kweli Uledi. Lakini Uledi wewe shida yako wewe hujawahi kuishi na wazee. Ungekuwa unajichanganya changanya walau kwenye vikawa kawa na wale wazee ambao wanafunga something behind, wanakuaga na vitenesi tenesi vyao vile, unajua vile vibosholi bosholi vyao wanavificha kwenye suruali. Ah, mbona ungeelimika wewe usingekuwa hivyo? Kwa sababu mambo mengine yanatokana na ubini au koo. Koo zingine zinalana mzee wangu. Ukienda kuoa kwenye baadhi ya koo ndo haya yanakukuta. Mama alikuwaga kicheche mzuri tu, anakaa Sewa, Kimboka, sijui unanielewa, Sudani, anakaa Mwembe Yanga, anakaa Masaku au Darajani pale Mbagala. Lazima tu mtoto atafuta mkondo, mtoto lazima naye ataweuka. Sasa mtoto kacharuka, mama kacharuka, wote wanacharukiana. Wewe kula chuma iko tamu hiyo.
Tony, unajua unavyoongea, hebu fikiria mara mbili. Sawa?
Fikiria mara mbili.
Yaani ina maana unaposema tabia zake yaani amefuata kwa wazazi wake. Yaani ina maana Hata Mwantumu anavyokugonga, sababu unagongwa.
Awa.
Unagongwa mzee.
We.
Unagongwa asubuhi, mchana, usiku. Kwa hiyo tabia ya wewe kugongwa, Mwamtumu kafuata kwa wazazi wake, si ndio?
Misigongwe. Awe, misigongwe.
Kwa sababu wewe pale kwako pale, yaani wewe upo kama pazia tu una hang hang. Hebu fanya hivi. Una hang hang.
Mibushoke.
Yaani ueleweki.
Mibushoke.
Wewe zaidi ya Bushoke.
Kwa hiyo umeniangalia kwenye darubini yako na microscope, umeniona mimi ni kama Bushoke, si ndio?
Wewe Bushoke.
Sasa na mimi nakuchana uchanike we baba wewe. Msikilize bwana wewe, usinibabaishe mimi wewe. Kwanza already tuheshimiane ujue. Mimi sipendi dharau. Hapa sisi tuna discuss agenda zako wewe. Tuna discuss mahusiano yako wewe na changamoto za ndoa yako. Mwantumu kajaji. Alafu usichokijua ndugu yangu, Mwantumu mimi nishampima kwenye focus zangu. Nikampiga mid shot kali, nikampiga tight close up. Nikamwona kabisa Mwantumu sio mwanamke wa kufanya naye maisha. Mwantumu mimi nitapiga tu chapa ilale, alafu nitaiyeya. Sikai ku delay delay kama wewe.
Yaani hiyo kauli uliyoongea hiyo, unampondea Mamtumu mbele yangu. Akiwepo hapa wewe ongei. Wewe ujanja. Sasa hivi tu. Yaani Mwantumu akiwepo hapa, wewe utaongea.
Anaongea wewe.
Akikwambia kaa chini unakaa chini.
Wewe wewe wapi?
Kapike kapike. Sasa ipo siku atakwambia nisindikize guest, alafu utaishia mlangoni.
Nani? Uledu unasemaje wewe? Sijasikia vizuri unasemaje?
Yaani akwambiaje kwa ubwege wako wakati kugongwa. Ipo siku atakwambia nisindikize guest, alafu mzee utaishia guest.
Yaani mimi nimpeleke mpenzi wangu sehemu imeandika nyumba ya wageni.
Wewe si mnyonge? Wewe mnyonge.
Yaani mguu mosi pili mpaka pale afu namwacha.
Ah.
Nagi huyo nani tena sijamchana Uledi vizuri, nataka nimchane chaniki.
Sasa huyo atakuwa Mamtumu kufuata huyo.
Kama Mwantumu mwambie mimi sipo.
Yule
Uledi mwambie mimi sipo bwana, vita hivyo.
Mwamtumu. Sasa ngoja nikamfungie Mwamtumu aje kugonga.
Uledi mimi sipo bwana.
Wewe si umemponda sasa hivi hapo.
Sipo.
Eh?
Mwambie sipo. Sipo.
Uje kugongwa.
Mwambie hujaonana na mimi kabisa. Una wiki hujaonana na mimi.
Karibuni, karibuni.
We baba ndo tumekuja hapa. Tunamtaka huyo Zai. Kamfukunyoko ndani umlete hapa aje kurudisha hela za watu.
Na mimi ndo kiongozi hapa, nimekuja na hapa wanne. Amekuja huyu mwanzo amemtimua kama mwizi. Tunataka pesa zetu hapa, tunamdai Zai aje hapa. Mimi ndo kiongozi, tumekuja wanne hapa. Alikuja huyu mwanzo amemtimua kama mwizi.
Sawa mama, lakini hata salamu.
Salamu? We baba vipi we? Heshima pesa, shikamoo makelele, toa hela. Sijajifanya mtoto wa mjini eh.
Tumejaa pesa zetu.
Nimekuja mara kwanza kafanya kunitimua kama mbwa. Haya sasa mlete hapa.
Jamani, mimi na madeni yenu sihusiki. Na hapa mmekuja sasa hivi Zai hayupo.
Eti Zai hayupo. Zai basi unakaa naye wewe? Au unalala naye afu mwenzake anaondoka?
Sasa hivi vitu vyenu vya kudaiana mimi nahusika vipi?
Wewe si ndo mumewe? Yaani baba jamani. Wewe si ndo mumewe au? Tupe bana hela
Mama.
Sio mama, hapa tunataka pesa, sisi tumekuja.
bana, tuchelewesha muda.
Subiri kwanza.
Ah, baba unaona watu leta mambo meusi hapa. We baba vipi?
Uledi. Uledi hapa mbona kelele kelele yaani kwenye hekalu kubwa kama la Uledi linapigiwa kelele.
Hamna kelele, hamna nini hapa. Hapa tunataka tu pesa.
We hamna cha hekalu kwenye mambo ya pesa babu.
Pesa za mikopo.
Mke wake zaifanya mtoto wa mjini.
Toa pesa hiyo.
Yaani anachukua hela hapo anategemea nini? Anakuja kuchukua huko mikopo kurejesha marejesho no eh. Tunataka pesa.
Mkeo kumbe anadaiwa eh. Hii ndo shida Uledi nilikwambia ya. Yaani mkeo ana marafiki wa ajabu ajabu, unaona?
We! Hamna Mswahili hapa. Tunajielewa na akili zetu timamu upo. We cha kunguni hebu kaa pembeni huko. Baba lete hela.
Sasa Zai mnamdai kiasi gani?
80,000.
80,000.
Mbona nyingi sana hiyo hela.
We baba, mbona kelele?
Tunamdai 80,000 Zai.
Kwani wewe ndo Zai?
Hayo ndo madhara ya kuokota okota tu wanawake huko barabarani. Inabidi muda mwingine muwe mnauliza. Wewe hesabu hesabu nini?
Huo sasa sio ustaarabu. Mtanikumbusha mabarangu ya zamani.
Muone na unakaa kisheta.
Kwanza nishagaidi sitoi hela.
We baba, yani tutakudhalilisha.
Sitoi hela.
Tutakujazia nzi babu. Toa hela.
Basi basi. Iya.
Asa mbona uhesabu wewe unatoa tu hela rafiki yangu hesabu.
Kwani wewe inakuuma nini? Unasaga ngano hapo chini?
Hii ndio shida ya uchawa. Inamuuma eh? Katafute za kwako.
Basi nendeni.
Alafu sikia babu, mwambie wewe mwanamke wako Zai. Yaani hili bifu ndo kwanza linaanza. Upo? Yaani ndo kwanza picha linaanza. Popote nitapokutana naye na kiwasha. Hili game aliishi mpaka aliishi. Wa kunifukuza mimi ananijua.
Sawa, nendeni.
Tunaenda babu, tuondokeni.
Ya, nendeni.
Na
Hao matapeli wakubwa hao wananenepa kwa hela za mikopo.
ambaye hajaolewa na mimi nataka ndoa.
Tony. Kainyewe midevu imezidi.
Sasa si mabonye nayo. Lakini mbona unapenda kuzishika shika?
Kaipunguze punguze taumu.
Sawa, nimekuelewa. Nywele je?
Siko sawa.
Ziko sawa? Chimami, hata wewe mbona nywele zako zimekaa ovyo ovyo? Umesuka lini?
Mimi nataka nikasuke tena baadaye.
Ndio kweli lazima ukasuke kwa sababu zimeshachanguka, zimefumuka fumuka. Yaani nakupenda kutoka moyoni. I love you from my heart. Siwezi kukuacha. Hata iweje.
Kweli.
Hata dunia ingeumbwa mwanzo tena ianze upya. Ningetamani nikutafute wewe nikupate.
Alo mume wangu. Ni safi. Nipo nyumbani, sasa nitakuwa wapi? Mume wangu unanichosha hapo tu. Kwani kipi nakuja kwa mama tulikubaliana na kaa siku ngapi? Eh? Nipo nyumbani. Unahisi nitaenda wapi? Nipo nyumbani. Mama yupo ndani. Mimi niko hapa nje nimekaa. Kweli sasa kwa nini uniamini?
Nini shida?
Tony, mume wangu yuko nyumbani.
Mume wako yuko kwa mama?
Tena isitoshe nimemsikia kabisa mama ananiita Zai, ndio maana nimekata.
Sasa inakuwa kwa vipi sasa hapa?
Mimi hata sielewi, nahitaji kuondoka hapa haraka sana.
Fanya kitu Zai, fanya kitu.
Nini wewe? Zai, fanya kitu basi. Hivi tu una akili timamu wewe? Eh? Nakwambia kabisa mume wangu yupo nyumbani kwetu, naambia nifanye kitu. Kitu gani? Hauna jizima data. Unasahau kwa mume wangu ndo kila kitu kwako? Mume wangu ndo anakufanya midevu yako hiyo inastawi kwa wakati. Mume wangu ndo anafanya wewe unakula. Yaani mume wangu isitoshe mimi ndo ananitia jeuri. Sasa mimi nisipoondoka haraka sana itakuwaje?
Zai, lakini unajua kwamba umekuja hapa kwa ajili yangu, si ndio?
Mimi naondoka. Tutakutana wakati mwingine.
Sasa unaniachaje?
Nakuacha kama nilivyokukuta. Hebu niache.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Tena mama, hebu lala. Tena mama, unaomba leo uniektia. So mama kwa ekti unajua mama naomba ulege hapo. Yaani ulende mke.
Haina shida mwanangu, twende zetu.
Na hizi dawa tupunguze punguze kwa sababu hata akifika aone kama kweli unafanyaje? Una meza. Sio muda tu. Punguze punguze hizi dawa.
Mama na mwana.
Cheki masuku yake ilivyosimama, kidemu cha masela wewe.
Hii kidemu cha masela hiyo kuiyo. Si unaumwa nini lakini ni mama. Si unaumwa.
Mtoto huyu anataka lawama huyu mtoto huyu.
Mwache.
Sasa nimeulizwa mama nini?
Wewe funga domo lako mbwa we.
Nyamaza, nataka niongee na simu. Hello mume wangu. Upo wapi mbona ufiki? Aya, sawa. Mama lala vizuri.
Lala vizuri.
Na atetemeke kabisa.
Usitake sifa huko. Kwani ukinyamaza unapata una nini? Mama lala vizuri, mama legea, akifika mama legea kabisa. Yaani mama tetemeka, mama. Karibuni. Kaletee viti wageni.
Mama pole.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Karibuni sana jamani.
Pole pole.
Zai, mama anaendeleaje?
Mungu mama hali yake bado. Na hata hivyo hapo mnamuona nyinyi hapo ndio kidogo afadhali. Yaani siku mbili za nyuma ndo walizidi hali kuwa mbaya, mume wangu yani alizidi yani kiasi kwamba mpaka nilikuwa nachanganyikiwa.
Kubwa sana. Pole pole. Mama.
Oh,
Pole sana.
asante baba.
Kijana wako kabla hapa naongea, unaumwa kweli. Pole pole.
Mama anaweza kuongea?
Hapo mama bado.
Mama.
Oh baba.
Shikamoo.
Baba mwanangu.
Mama unaendeleaje?
Mshukuru Mungu mwanangu, afadhali.
Pole sana mama, pole sana.
Asante baba.
Mwenyezi Mungu atakubariki utapona. Zai, dawa hizi kwa jinsi unavyoziona mama anaweza akamaliza lini?
Mume wangu hizo dawa bado. Alafu isitoshe yule daktari niambia akimaliza hizo, maana hizo ndo kwanza nusu dozi. Nikamchukulia dawa zingine. Alafu dawa zake zipo juu, yani zipo juu sana mume wangu. Kwa akimaliza hizo, maana hizo anamaliza kesho kutwa tu hapo. Natakiwa tena nitoke nikamfuatie dawa zingine.
Sasa akimaliza dawa inabidi tumrudishe hospitali tukamwangalie tena, kwa sababu hali yake mama sio nzuri. Ese, inasikitisha sana.
Yote hii jamani.
Mama, hakunaga dawa chungu. We tafuna tu dawa, kwa sababu dawa ndo utapona. Alafu hizo dawa sio nyingi mbona mama hizo? Hizo dawa ndogo sana. Mi kuna mtu nilimshuhudia anaumwa mama. Alikuwa na dawa hizo kama kule kwenye maboali kule ya dawa MSD kule. Yaani dawa hilo rundo nyumbani kwake. Hizo dawa ndogo. Sema mgonjwa inabidi anywe maji mengi. Yaani wewe hapo mama saizi inabidi utafuna hata lita 15 kwa siku.
Ni maji ya uchungu baba.
Maji ya uchungu mama eh?
Maji anasema uchungu.
Taka vitu vitamtamu.
Kapa tu
Mgonjwa inabidi anywe maji mengi. Maji tu. Kuna drip ya juice. Kuna drip ya juice, drip ya damu, drip ya maji. Hivyo ndio vyakula vya mgonjwa mama.
mume wangu. Alafu pia mama anatakiwa tumletee madumu ya maji safi kwa sababu haya ni ya chumvi.
Sasa already hapa kuondoka hivi hivi ndugu yangu sio kweli we baba. Kwa hali hii ya mgonjwa we baba, tukiondoka hivi hivi sio sawa. Hapa tupige dua. Sisi sio hapa gani bwana? Na Mungu si mmoja already. Tupige dua.
Dua muhimu.
Piga.
Dua muhimu.
Mama, tunapiga dua sisi. Mizimu ya kwa Cheng Kaugala. Mizimu ya Tambala Jimbasoni.
Tuko hapa mbele yenu jamani. Mama yetu ni Zofwali, ni mgonjwa na analosoka losoka maneno yasiyofaa. Hatujui kama anaenda kumolu au kukasee. Nyinyi ndio wenye kujua. Kwa hiyo tunaomba mkamtie nguvu, mkamponye, mumrejeshe kwenye uzima wake. Akila tembe mbili tu kwa sasa hivi zozote zile tembe za kwenda kule maliwatoni kule kwenda kuyakata, au tembe zile za UTI, yani apone. Apone kwanza sasa hivi. Wote tuseme amina.
Aya, amina, amina.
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 Anapona.
Mama, na imani kwa dua hii nzuri Mwenyezi Mungu atakubariki na utapona.
Oh, baba.
Kabisa kabisa.
Atapona eh?
Asante.
Anapona. Sikize mimi anapona.
Sasa mimi naomba uturuhusu tuende.
Haya mwanangu, Mungu akujalie kuja kuniona.
Sawa, nitamwachia mke wangu chochote kitu ili kiweze kuwasaidia hizi siku mbili tatu.
Haya, asante
Ugua pole.
Naam. Baki salama. Ila unywe maji mengi. Jitahidi sana.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Mama, nakwambia ndo umelegea kabisa.
Sasa nifanyeje mwanangu?
Mama. Shoga yangu uko vizuri.
Sasa nifanyeje mwanangu? Unapotaka kitu lazima uwe hivyo. Sasa bila hivyo huyu bwana si atajua kwamba sisi tunayayusha.
Maana nikaona utaniangusha, unajua kaisi utaniangusha leo.
Kwani nikuangushe mwanangu wakati mimi najua kuna chochote kitu hapa kitapatikana?
Kile kisauti chako ningawe mwanangu, nikasema bi mkubwa.
Mwanangu.
Mama, mihela ndo hii hapa. Katoa mihela mama.
Unafanya mchezo, ni kazi nilofanya hapa ndogo mwanangu.
Kizigo hichi hapa.
Kizigo hiki we kilete, mimi ndo mshikaji, mimi ndo mweka hazina.
Kikitita hicho.
Ila huyu mdogo wako huyu nitampiga mimi huyu.
Bora japokuwa hajakuwepo.
Sasa leo asile hapa, enda kale huko huko enda zimu wake alikuwa naongea nao.
Hamna kupika mama, chips kidali, chips kidali tunakupilia chumbani.
Soda, kitandani, usingizi ta.
Soda, soda,
Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Vipi? We dada vipi? Mbona sio mstaarabu?
Ungekuwa mstaarabu, usingekuja kufanya upuuzi na huyo mumeo kwenye chumba cha mpenzi wangu.
Unamaanisha nini unavyoongea hivyo?
Ina maana unataka kuniambia huko mtaani kote hakuna gesti mpaka mkaamua mje mfanye upuuzi wenu ndani kwangu, si ndio?
Unanishangaza.
Utaelewa tu.
Mara gesti, mara si ustaarabu. Unajua kile unachokiongea mimi hapa sikuelewi. Uende ulomkusudia sio mimi.
Na imani hii nguo kwako sio ngeni. Unaifahamu vizuri. Una bahati sijawakuteni mule ndani, maana ningewakuteni mule ndani maji mngeaita mma.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Sawa mjomba, lakini ukumbuke kwamba wewe ni kichwa cha familia.
Unaruhusu vipi haya yaendelee? Haya kibaya mno. Anakunyima unyumba miezi 6, utakuwa na malengo gani ya watoto? Na sisi tutapata wapi wajukuu?
Sawa mjomba. Lakini huyu Zai zamani hakuwa hivi. Yaani mimi mpaka nashangaa. Si kuna kitu gani ambacho kinachomsumbua?
Hii ni tabia. Tena tabia hii imetokea kwao huko. Haya, umesema ameenda kwao kumwangalia mama yake. Wewe una uhakika?
Ndiyo na uhakika. Ameniaga anakwenda nyumbani kwao. Nadhani atakuwa yuko huko. Mjomba, msaada wangu mkubwa na kutegemea wewe mjomba wangu. Lakini nikiangalia nina wasiwasi atakuwa Zai amerogwa. Sio kawaida mjomba.
Amerogwa Zai au umerogwa wewe? Tena wewe Zai amekuloga. Huoni mbele wala nyuma. Wewe umerogwa. Wewe mjomba umerogwa.
Mjomba, nisaidie mjomba wangu.
Nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa.
Sasa ndio nini vile kumbaja baja machupa kama vile mshikaji wangu eh? Oh, umemchafua chafua, umemchana chana, sasa maisha gani kama? Au uone kama itakuwa tatizo mshikaji wangu?
Embu nikelele wewe hapa. Nani kayataka? Eh? Si wewe hapo. Yaani tupo kwenye sehemu, tupo kwenye shughuli, alafu mwanamke anakusogelea sogelea, anakufatafata. Wewe ndio sukari yao au kitu gani?
Zaidi mke wa mtu. Mambo kama hayo je, utakuja kunitafuta mimi matatizo, mimi sipendi.
Shemeji, habari?
Safi shemeji.
Huyu Zai nimemkuta au?
Zai.
Sasa namuulizia Hadija hapa, Zai yupo?
Zai hayupo.
Eti Zai hayupo. Sikiliza nikwambie. Mwambie huyo mke wako. Kanipigia mdogo wangu kule kwenye Kigoma. Mdogo wangu kashona nyuzi za kutosha. Mdogo wangu damu zimemwagika kama zote. Sikiliza. Tena ongea na huyo kengele wako. Ongea na huyo nyeze wako. Fujo unazozifanya azifanyie huko ndani kwako, sio mtaani. Tena mwelekeze. Damu zilizomwagika zile atazilipia. Nyie, wewe.
Shemeji.
Ongea na kengele wako.
Uledi. Si unaona? Si umeona?
Lakini mjomba, Zai ipo kwao. Sasa hizi vurugu za Kigoma, yaani nashindwa kuelewa kafanya saa ngapi?
Kama Zai yuko kwao, mbona kampiga mtu chupa huko? Nilikwambia yule sio mwanamke. Si mwanamke kabisa yule. Si umeona aliyotokea? Jamani, unapotaka kuoa mjomba, angalia.
Sasa inafanyaje?
Ufanye nini sasa? Maji yashamwagika. Hiyo nakwambia yule sio mwanamke. Kama kampiga mtu chupa anataka kumuua, basi kama si wewe au katika familia yetu ataua mtu.
Si.
Nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa.
Wewe koma wewe. Ungejua mimi mke mtu ungekuwa na mimi. Na ndio maana unafanya upuuzi wako kitu kikisingizia mimi mke wa mtu. Hivi unajielewa Tony wewe?
Haina hiyo, haina hiyo. Sema sasa nini mchongo mdogo wewe unabidi tuende pale kwa mwombe msamaha kama unakujua. Ili mambo yasiende mbali yaishe.
Na una bahati pale nilipompasua padogo nilikuwa nataka nimchafue uso mzima. Alafu sikia nikwambie mpuzi. Na wewe siku yako hiyo moja. Hapa kwangu mimi huruma sio malezi. Nyanyua miguu yako nenda kamwombe msamaha. Mjinga mkubwa wewe.
Sikia sasa hii. Maisha gani?
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini?
Odi, odi, odi.
Ndoa ni ndoa batili.
Odi wenyewe.
Odi mama. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Habari zako?
Salama.
Vipi hali yako, unaendeleaje?
Naendelea vizuri baba, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Karibuni ndani.
Ndani tuongee.
Asante sana mama, asante sana. Tumepita tu mara moja kukujulia hali.
Ndiyo.
Sisi sio wakaaji. Sasa. Mama. Samani mama. Sijui mke wangu Zai yupo?
Zai yupo ila nimemtuma mara moja gengeni.
Tony, nimechoka.
Zai. Leo utaniua sasa. Sio kwa hivi vitu unavyonipa sasa.
Na hapo bado Tony. Alafu unajua vitu ninavyokupa wewe, mimi mume wangu hata sio mambo yake. Maana nakupa mpaka nakupendelea.
Sure. Na ndio maana mimi nakupenda sana. Yaani ingekuwa mshikaji hajachukua mali mazima, mimi ningejiweka. Ningevuta jiko.
Usijali Tony, nakupenda pia. Alafu mimi mwili wangu ni mali yako. Fanya kile unachokitaka kokote pale, mahali kokote.
Ameenda gengeni?
Nimemwagiza hapo gengeni mara moja. Achelewi, muda huo atarudi.
Sawa, ngoja basi nimpigie simu.
Mbona umechoka sana hivi? Utaweza kurudi nyumbani kweli? Pokea simu. Pokea.
Zai mke wangu.
Alamu yangu.
Unaendeleaje?
Salamu mwangu.
Mbona toka umeenda kwa mama haujanipatia mrejesho wowote wa mama?
Mwangu, baada ya kufika huku nilikuwa busy sana na mama. Nikasahau hata kukujulisha.
Sawa. Uko wapi?
Nipo nyumbani. Unahisi nitaenda wapi?
Sawa. Basi naomba umpatie simu mama nimsalimie.
Aya, sawa, ngoja nimwamshe. Mama. Mama. Mume wangu. Mama kalala, maana kanywa dawa muda sio mrefu. Nahisi kachoka. Akiamka nitakupigia.
Sawa mke wangu. Akiamka naomba umpatie simu nimsalimie.
Nakupenda.
I love you.
Oh, nielewe nini? Hii ndoa ni ndoa batili.
Tuondoke bwana. Bi mkubwa. Sisi tunarudi nyumbani. Twende. Twende bwana.
Mama, naomba uugue pole.
Aya, asante.
Mwenyezi Mungu atakusaidia utapona.
Amina, amina, amina.
Tunaenda.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Hicho si ndio ulichohitaji. Mimi nizalilike. Mama tena.
Tony, tutakutana wakati mwingine. Acha niende. Maana mume wangu anaweza akaenda nyumbani alafu akanikosa.
Sawa.
Tutakutana wakati mwingine.
Asante. Ndio maana mimi nakupenda sana.
Bora mama nilivyokuona jamani. Unajua mama utaniua na pressure mama wewe. Haya tena mama imekuwaje?
Hivi wewe mtoto unajielewa kweli wewe? Unaniuliza mimi imekuwaje? Mwenzako nimeshikwa mpaka na tumbo la kuhara. Hivi natoka chooni kualisha.
Mama, ungenipigia hata simu hata kimeseji mamangu, tunaweka wapi hizi sura zetu? Yaani hey.
Hivi wewe kwani Uledi una matatizo gani ndugu yangu? Maanake siku hizi nakuona kabisa kale ka utapia mlo. Utapia mlo sijui anaita nini, wanaita nini? Vitamin. Kuna baadhi ya vitamin wewe mwilini kidogo iko problem, kuna shida. Kuna mahala mwilini mwako kuna shida. Sio bure. Yaani hauwezi wakati wote umekaa kimya tu. Wanakushinda hata kuku wangu wanapiga kelele, eh? Wanasalimiana, wanaongea.
Unajua Kabe, unaongea kama masiala hivi. Muulize basi hata mtu, je, umepatwa na kitu gani? Au kuna shida gani huko kwako? Ndoa hazifanani. Unajua Kabe, mimi nafanya wema sana kule upande wa ukweni kwangu. Mahitaji yao yote mimi ndo naweka sawa. Lakini kuna jambo ambalo hapo linanisumbua kichwa. Yaani sielewi.
Ina maana mimi nakupigia simu, napigaje wakati mmeo yuko hapa? Napigaje simu?
Mama, unajua nimechanganyikiwa, sijui hata staa zetu tutaziweka wapi. Akati unajua kabisa yule ndo bosi wetu. Haya tunafanyaje?
Tunafanyaje? Unauliza mimi swali hilo? Hilo swali ni lako, unafanyaje? Rudi kwa mumeo, mimi sitaki matatizo hapa.
Kitu gani kule? Mbona unazunguka zunguka? Unajua ukizunguka zunguka hata mimi nakuwa unanichanganya changanya ndugu yangu. Hebu nichane kinagaubaga. Mwaga bwimbwi. Wenyewe wandengereko wanakwambia kulosoka. Hebu nilongeze ndugu yangu, nilongeze na mimi nifaidike. Nilongeze ukae.
Unajua nampenda sana mke wangu.
Mno. Hilo kwa hapa mtaani kikweli Uledi, swala la wewe kumpenda mkeo. Ah, wewe baba unatakiwa upewe tuzo wewe baba.
Aliniambia kwamba mama anaumwa. Sasa mamake yeye ni mama yangu mimi. Mimi nikamruhusu nenda kamwangalie mama. Pia mama msalimie sana huko. Lakini toka alivyoenda ilichukua muda kidogo. Nikahisi kama mama amezidiwa. Mimi sasa nikaamua kwenda paka kule nyumbani kwa mama ili kuona mama hali yake ambayo anayo. Lakini nilipofika pale nyumbani sikumkuta mimi mke wangu pale. Lakini mama mkwe hakuniambia chochote kama hapa mke wangu hayupo. Ndio nikaamua kumpigia simu. Nilipompigia simu, Kabe rafiki yangu hawezi amini.
Ha? Mama narudia kwa wewe mume wangu jamani. Mama usimuone vile yule mwenzako Muislamu wa Ulaya. Juu kasino chini msikiti. Mama nikienda atanichinja, hata siendi.
Wewe itabidi uende. Mimi sitaki matatizo kabisa, kakuchinja kakufanyaje huko huko. Hapa sitaki. Oho. Ah. Jamani.
Anaona vipi mama naumwa?
Anaambia kwamba yupo nyumbani kwa mama. Mama anaumwa sana, anamwangalia. Na muda huo mimi niko nyumbani pale pale nyumbani kwa mama. Na napiga simu, mamake anasikia simu yangu. Mimi nikamwomba basi sawa, kama kweli uko nyumbani kwa mama, naomba basi umpatie simu mama niongee naye. Anaambia mama kalala, kazidiwa, hawezi kuongea na simu. Atakapoamka baadaye atampa simu ataongea na mimi. Kabe, moyo wangu unaniuma sana. Sasa sijajua alikuwepo wapi wakati huo. Kwa nini sasa mama mkwe asingeniambia kama hapa mke wako hayupo?
Yani Uledi huwezi amini, yani roho yangu inaniuma. Alafu najiona kabisa yani akili zangu zimekuwa chetu chetu kama zimelishwa mbilimbi yani. Zimekuwa za uchachu. Uledi wewe mwanangu ujue wewe. Wewe ukikosewa na mimi na kwa wewe inaniuma mwanangu. Sasa Uledi Sasa naanza kuhisi jambo. Ina maana hata ya mahusiano yako na huyu bibie Zura, yule mdogo wake yule mkeo, isije ikawa ni njama tu hizi za yule nani. Mke wako bwana, muda mwingine natamani nimuite jina baya, sema ndugu yangu nakuheshimu, kuku. Nimpe hata jina la kuku, tutamla supu. Yaani yule ana akili sana. Na hii yote kwa sababu gani ndugu yangu? Ukienda kwenye baadhi ya makabila kuoa, wana mtindo wa kupandisha nyota. Afu si mpole mpole. Kwa hiyo unaweza ukakuta akakutengenezea kamchongo fulani hivi kwamba wewe uwe na mahusiano na mdogo wake, ili yatakapokuja ya kwake sasa kubainika au kuwa mambo hadharani, yani mambo mwamwalu, watu wakilimwaga bwini, awe na la kusemea. Hiyo nakupa.
Sikia nikwambie rafiki yangu, sio rahisi. Sio rahisi kama unavyoona. Unajua mimi na Zuhura mapenzi yetu ni asili sana.
Makubwa wenzangu.
Haya vipi na mimi anaumwa?
Mimi najuaje? Toka asubuhi yuko ndani ndo anatoka saizi, sijui kama anaumwa au vipi. Mimi najua kama anaumwa huyo.
Haya, mimi naenda.
Wewe mwenzetu vipi? Umeshalizoa eh?
Kwanza mniache. Maana ya kwenu niliyosikia mazito kuliko hata yangu.
Mtoto na meno ya juu we. Makubwa wenzangu.
Ona Oleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura.
Ni sawa ndugu yangu. Mi bwana kukaa na vitu siwezi, lakini vya kwako, vya kwako viko hapa. Tena napiga kama chimpanzee yani. Yaani kwamba vyako mwanangu vipo, haviondoki. Ila jambo moja tu la kukusii ndugu yangu, na usijisahaulishe. Kulikuwa na mitume, manabii, siri zao zilitoka baba. Na zamani nikwambie tu, watu hawajui ulimwengu. Zamani kulikuwa na wambea. Unaambiwa kulikuwa na mzee huyo anatembea na basikeli vijiji 17 kwa siku, anatafuta taarifa tu. Hey! Sasa zamani sina simu. Ni umbea tu, mwendo wa kulambishana umbea tu. Watu wanambasha sukari kijiji hiki, anapiga tena pedeli anaenda kijiji kingine. Siri itatoka tu kwa mipango hii ya mkeo. Lakini kutokana na wewe uniamini, sawa. Ila mimi nimekupa uchukue kama ndugu yangu. Na ndio maana sasa hivi nakuona. Mimi nakuona tu. Kitambi hicho kinapungua. Mashati hayo nitalisi mimi, nitalisi mimi nakwambia ndugu yangu. Yule mkeo kama kinyesi cha ng'ombe tu.
Habari zenu?
Nzuri.
Safi. Karibu.
Samahani, nimechelewa kufika, nilipitia hospitali kidogo.
Hospitali? Zura, unaumwa?
Pole Zura.
Asante.
Zura, mimi najua unafahamu kila kitu kinachoendelea.
Mimi nafahamu kila kitu. Niliwasikia mkiwa mnaongea na mama, nilikuwa zangu ndani.
Zura, sasa mbona umekaa kimya muda wote huo?
Ila Shem, kuwa makini. Mama na Dazai kuna mazungumzo walikuwa wanakujadili. Walikuwa wanaongea wakiwa wanakujadili.
Mwambie mpe. Toka kusema mimi muda si mrefu hapo. Sema wewe yule ana akili yule. Lakini huyu anaingia hapa, ikitoka inatoka kwa spidi kuliko inavyoingia. Ushu.
Shem, naomba utupishe. Kuna jambo nataka kukuambia.
Ili au kuna lingine?
Mimi niwapisheni hii. Sema fresh. Old Trafford iko vizuri. Welcome. Welcome. Ila sasa naona kama kidogo carpet yetu inaelekea kuisha.
Kwa hiyo itabidi nirekebishe kapeti ili kiendelee kupigwa bwana. Bwana wewe, acha nikuache na Cheupe Plus, Cheupe dawa.
Zura, kwa nini asibaki tu? Mwache tu awepo.
Cheupe Plus.
Shem, kuna kitu nataka kukwambia. Ila sijui utakipokeaje.
Niambie tu.
Mimi hapa nina mimba.
Zura. Wewe unasemaje? Unasema kweli au unanitania? Sina kuuliza.
Nina mimba, Shem.
Zura, kwa nini unashika ujauzito? Kwa nini? Dawa zote hizi chungu mzima za kuzuia ujauzito unashika kweli? Unashika kizembezembe ujauzito kweli? Kumbuka mimi ni shemeji yako.
Lakini Shem, ulisema kwamba kwa mke wako upate unachostahili. Kwa hiyo mimi nimekuja nimekupa unachostahili. Shem, si umesema kwa mke wako uliziki? Mimi nimekupa unachostahili ili ulizike.
Hata kama sasa ndio ushika ujauzito. Kwa nini furaha mpaka mimi unibebe ujauzito ndio furaha hiyo? Zura.
Shem, hasa hapo kosa langu ni lipi?
Umenikosea sana. Umenikosea sana. Sasa nikuombe kitu. Nikuombe kitu. Huo ujauzito wako ambao umeupata kutoka kwangu ukautoe.
Mimba. Mtoe mimba.
Mkulu mkuluku mwao. Mkulu mkuluku mwao. Shika kinachowezekana, kisichowezekana acha. Look at before kuima kuna jekamu kambie na alfandi kumbe ntembo. Danga chedi vache kufananga mkundu jwe mkongoja mwene mana kopa alipi. What is mad bweni tumbukia mwemazi wote. Kawa big fish and light mamba kamkatia 2 cents to mad bweni is dead. Mnaeleza shida zenu au niwaeleze mimi?
Narudia tena. Ukihitaji tuendelee na haya mapenzi yetu mimi na wewe, naomba ukatoe huo ujauzito wako.
Shem, siwezi kutoa mimba. Siwezi kutoa mimba.
Wewe Zura,
Nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini?
Nikikupa kupa kupa eti utalewa lewa lewa, nikikunyima huluma, nasema nikikupa kupa kupa.
Kabe, hebu acha mambo yako bwana. Mimi nishavurugwa au unacheza muziki ajabu ajabu hapo unaimba imba.
Sasa ndugu yangu mimi sina so uchulo already, yani nakusifia.
Au ndio unaniletea uchulo na wewe rafiki yangu?
Kuna wanaume alafu kuna mashababi. Wewe ni shababi. Watu wamezoea kula kuku na mayai. Wewe umekula kuku, umekula paka mbolea. Shehe wangu.
Mimi naona mtaalamu wewe ndio ungetueleza.
Endimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Endimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Look at before kuna kamgambia mfano kumbe ntembo. Danga chediva chefananga mkundu mgoja mwenye mane kopa alipi. Ndoa ipo.
Ila mkifuatilia masharti. Mkikosea masharti mtapigwa tako tatu. Mkulu mkuluku mwao atapambana na nyinyi. Nitakupa dawa za aina mbili. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. What is mad bweni? Mad bweni yetumbukia mwe mazi water. Ikalawia big fish and light mama. Kamkatilia two pieces tutubu. Mad bweni is dead. Dawa hii ya kwanza inatakiwa kutane kimwili na mume wako. Timamu?
Yaani sio mchezo. Una cheupe plus, afu una yule sema yule mwingine yule sina uhakika sana na rangi yake. Yule kajichubua. Yule kajichubua chubu, ukimwangalia hata hivi unaona kabisa huyu, kwanza ukiangalia rangi zake sasa unaona kabisa yule mweusi pio. Chuma hichi. Huyu ndo yake mchana kweupe yako. Sina nguo yoyote zaidi ya boxer muda huu.
Yaani ungejua mimi ninapojisikia wala usingeongea kauli hizo mbele yangu.
Eti sasa mwanangu kama ndio yule, mwanangu yule.
Mimi siongee chochote hapa. Mimi naenda. Ila poa tu.
Ule ni kuku sasa yule mimi nataka nimchome. Wewe si unapenda kuku wa kuchoma wewe? Wewe ready? Tu wengine namna gani? Wewe unaniambia kila siku unasumbua unataka kuku wa kuchoma, mimi ni mwandako. Kuku wangu ule kashanusulika, simpigi kisu tena. Kanusulika.
Mkulu mkuluku mwao. Shika kinachowezekana, kisichowezekana acha. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Dawa hii ya pili inatakiwa uoge kwa siku tatu. Look at before kuma kuna jekamu. Kienda tofauti, Mad Bweni is power. Atakupiga tako tatu.
Lakini mganga, mimi mama yangu hataki kabisa kuniingilia kimwili. Sasa itawezekanaje?
Mkulu mkuluku mwao. Shika kinachowezekana, kisichowezekana acha. Kama hawezi kuingilia kimwili, inatakiwa hiyo dawa ukaizike kwenye kizingiti, asikuone mtu yoyote. Akisha kiluka au akisha iluka hiyo dawa, atakufata mwenyewe mkafanye tendo la ndoa. Timamu? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Mad Bweni is power. Ukikosea masharti usirudi hapa kwangu. Hakikisha hakuna mtu yoyote atakaye kuona. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Naweza kwenda.
Asante mtaalamu.
Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie.
Nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili. Unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili. Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange.
Taji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Ndola bwana, ukiwa kijana alafu mfugaji mfugaji kidogo unakaa una palizi palizi kidogo, unaangalia tu mifugo yako, Huku kidogo rasilimali zinapata ubaridi kidogo bwana. Si wajua bwana. Mimi siwalishi kiuchoyo uchoyo mimi. Kuleni mnenepe, nikiwachinja mwe na mafuta mengi, supu zenu ndio zilipe afya tele mie. Kumekucha.
Muone kwanza. Umekaa hapo kama mtu kweli. Kumbe huna lolote. Kwa taarifa yako najua kila kitu. Kumbe rafiki yako anatoka na shemeji yako.
Hapo sijasikia sawa sawa, hapo umeniacha njia panda kidogo.
Naongea na wewe. Kumbe rafiki yako anatoka na shemeji yake? Hujasikia kitu gani?
Hivi wewe mwanamke una akili sawa sawa? Kwanza wewe mwanamke wa wapi? Wewe mtaifa wa wapi? Wewe Mtanzania? Wewe wa mama kweli wa mama Kizimkazi wewe? Au wewe wa wapi wewe? Kwa sababu mimi nitegemea ukija hapa unajua lazima uanze na salamu kwanza kwa kidume. Hesabu mifugo hiyo, hesabu mifugo yote kwa mimi. Gentleman.
Ulivyo bogus. Unamruhusu rafiki yako anaingiza mwanamke ndani kwako, wanafanya mambo ya kijingajinga. Hakuna gesi huko mitaani.
Mbona kama unakuja kuja hivi, yani unazungumzia nini?
Unanijua vizuri. Unanijua vizuri, nitakukunja. Unanielewa?
Nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
We Zura,
Abe mama.
we ni mjamzito eh? Namaanisha we una mimba?
Hapana mama, sina mimba.
Hivi ukiniangalia mie unajua sijui dalili za mimba? Nimewazaa nyinyi mpaka leo, najua kila dalili zozote zile za mimba. Wewe una mimba.
Mama, kwani mtu akiwa amelalalala na uchovu uchovu, amechoka choka na kula hiki anakula kile anatapika tapika ndo ana mimba?
Mimi nikajua sijui unazungumzia nini. Sasa humu si ghetto kwa mwanae humu ghetto ujue humu. Humu ghetto anakuja anajivinjari, tuna discuss.
Ha?
Alikuja na yule shemeji yake yule walikuwa wanazungumzia nini nini. Tuisheni sijui mambo ya nini, sijui kulipiana nini, sijui.
Sasa kwa taarifa yako, huu umbea umefika kwa mtu ambaye friji lake haligandishi. Nitayazagaza kila kona, dunia ijue. Unashangaa nini?
Ah. Hii. Unajua mwanamke ana akili huyu. Anaweza kwenda kusema kweli huyu. Ah. Yaani mfuate huko.
Kwa hiyo unaniona mimi sina akili, mie kolo. Sijui mimba, si ndio? Nakuuliza mimi sina akili, sijui mimba?
Mama, sina mimba nimesema. Ah.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimba sio upepo kwamba itapita, na kama unayo itaonekana tu. Ila nakupa ilani moja kwamba mimba yako ikijulikana na baba yake simjui, humu ndani utahama. Hii nyumba utaiona kama paa, utahama. Mimi nakuuliza mimba ya nani, wewe hutaki kusema? Nakwambia hapa ndani utahama Zuhura.
Huku Bindoza anatuma watoto wake Waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza. Anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe nini ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili.
Unapenda kusuka lakini nywele zenyewe hazikui.
Dadangu, si ndo maana jitahidi kuja kusuka ile zikue.
Mamsusi.
Mdogo wangu niambie.
Na mimi nakusubiri hapa unifumue, unisuke maana vinywele vyangu vimefumuka hatari.
Haya, usijali mdogo wangu, takupendezesha.
Ujaribu kuzistimingi zitakaa sawa hizo.
Ah, sawa, nitajaribu.
Ah, Tony.
Ehe. Ndio, niambie mama Msusi.
Safi, karibu Tony.
Naona ile ile.
Ah, mule mule karibu.
Fresh.
Naona una mari.
Kama unavyojua kitu ojiji.
We.
Kitu peru.
Nikione.
Mchango wake.
We. Kitu pambe.
Hicho hapo mchango wake.
Kizuri.
Unafikiri kwa.
Shilingi ngapi?
Sasa hicho hapo hicho. Kwa sababu ni wewe. Wewe ni shilingi 15.
Tony, 15?
15.
Hapana Tony. Umefika mbali, shika shika Tony.
Hicho hapo shilingi 15 ndio mbona huko juu mjini hicho ukikuta uje kimesimama hicho kikikuta. Hichi bila 20 30 uchukue. Sema hata anaweza kufanyia hata promo promo nini, wewe kiangalie vizuri. Sasa mbona unarudisha?
Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili.
Uledi mume wangu. Samahani, ndo mara moja tuongee. Uledi. Najua nimekukosea kipenzi. Naomba tuingie ndani mara moja tuongee. Uledi. Naomba unielewe basi kipenzi.
Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ndoa batili. Oh,
Kaka samani. Kwanza.
Wewe kiangalie vizuri. Ona Mamsusi anakiogopa.
Umekielewa nini mdogo wangu?
Cha ngozi hicho.
Ah, mna nimekipenda.
Kizuri. Chukua kama una hela mdogo wangu.
Kaka. Akipungui chini hapo.
Hicho hapo kwa sababu ni wewe damu nzuri. Hicho tangia shilingi 12.
Kaka, mimi nina 10,000.
10,000. Da, sema 10,000 unajua utakuwa umeua hapo mwanangu.
Ah, Tony punguza.
Sema baridi kwa sababu maisha yako leo uone tukatai hela. Lete hiyo shilingi 10 mimi nipite hivi.
Sawa.
Hilo safi. Hakina kesi hicho.
Sasa hapo mshikaji wangu hapa. Kilo. Sama msusi.
Ah, Tony.
Ngoja nifike mbele hapo. Tunajua tutasomana bwana.
Haya, karibu Tony.
Ah, hamna noma.
Sijui kakipata wapi, maana huyu naye Tony haeleweki. Sijui kaongwa.
Shem. Naonelea mpaka sasa afike. Kwa hiyo sijui nikukabidhi huu mzigo, akifika utampatia.
Hivi wewe Zura ni kwa nini kila mzigo wa lawama mnataka mnibebeshe mimi? Eh? Yaani mimi sikai nikakutulia. Kila siku mimi mtu wa stress, mtu wa feeling. Ukiuliza sababu nini? Ni Zura Uledi. Zura Uledi. Mnajua mnasababisha mimi ndoa yangu haina amani.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili. Unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura.
Hii ni ndoa batili.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa.